Mbinguni utupe habari. Na ilikuwa ni tarehe 20 na ngapi sijui hapo, ndio sijui tarehe 24 sijui 20 na ngapi ndio Yesu alikuwa anarudi. Ni sawa, lakini Biblia inasemaje? Biblia inasema siku ile Yesu anawaambia hata mimi sijui. Hiyo saa anaijua Baba peke yake, hata mimi sijui. Maana atakuja kama mwivi, ni kama kufumba na kufumbua. Watakuwepo watu wawili wamelala kitandani, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Watakuwepo wengine wako shambani, wawili wanalima, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Watakuwepo watu kanisani kama hivi, kuna wengine wataondoka, kuna wengine watabaki. Biblia haisemi uongo. Mungu siku ya kuja hatakupa taarifa. Ee Mungu, naomba unijalie niifikie vyema siku yangu ya mwisho. Haleluya. Kama kuna maombi ya kuomba, sema katika jina la Yesu. Ee Bwana, ninaomba ile siku ya mwisho itakapofika inikute niko tayari. Yes. Kataa kudanganywa. Moja ya kitu ambacho kipo sehemu nyingi ni uongo, na watu wanauamini uongo sana kuliko kweli. Ukitaka maisha yako yabadilike siku zote, kuwa mtu wa kuutafuta ukweli, naishi kwenye huo ukweli. Watu wengi maisha yao yamekuwa mabovu. Kwa nini? Kwa sababu wamekuwa wakiishi kwenye uongo siku zote. Wanaamini kila kitu, hawachekeshi akili yao juu ya yale yaliyoko mbele yao. Ukiona mazingira ulionayo hayaendani na wewe, maana yake yale mazingira ni uongo. Ukiona kila siku mkwamo, maana yake tafuta uongo uko wapi mpaka umekukwamisha. Kwa nini? Kweli haijawahi kushindwa. Tunakwenda pamoja? Ukweli haujawahi kushindwa. Ukweli huwa unacheleweshwa tu. Kama unaandika, andika hivi: majira ya kufanikiwa huwa yanategemea ukweli uliogundua. Majira yoyote ya kufanikiwa kwako yatategemea ule ukweli uliogundua. Kuna wale watu wanaishi maisha ya one day yes. Acha huo uchuro, badilika kwanza. Kubadilikaje? Tafuta ukweli wa maisha yako. Kwa nini? Ukweli ni uhalisia. Ukweli ndo uhalisia wa maisha yako. Kama umezaliwa familia duni, jua wazi ile familia duni ni kwa sababu waliuamini uongo. Wewe tafuta ukweli, usahihi wa maisha yako. Tunakwenda pamoja? Tafuta usahihi wa maisha yako. Unajua kuna usemi mmoja wanasema hivi, kujikuta uko kama jinsi ulivyo, wewe hauwajibiki, ila kuamua kubaki kama jinsi ulivyo, utawajibika wewe. Si umejikuta uko masikini kwenye nyumba masikini, familia yenu masikini, tena familia duni. It's okay. Natokaje hapa? Kwanza wao walifanyaje wakawa hivi? Unaangalia, okay, baba cha pombe, mama mshirikina. Okay. Baba ulikuwa nani? Nilikuwa manager, nikafukuzwa kwa sababu ya pombe. Okay. Mama, kwetu ni washirikina balaa. Okay. Sasa mimi natokaje hapa?
Haleluya. Hicho tu. Hicho tu. Tafuta ukweli wa maisha yako. Miaka ya nyuma nakumbuka ni ushuhuda kidogo wa maisha yangu. Nilikuwa chochote ninachokifanya nadhulumiwa. Kazi yoyote nikienda kufanya nakopwa damu. Si unajua kukopwa damu? Yaani unaambiwa tutakulipa kesho. Nakumbuka kazi nimetoa damu yangu pa. Nguvu zangu zimetoka pa. Sasa unajua kilichotokea? Ikafika sehemu nikawa mtumishi wa Mungu hivi kama jinsi nilivyo. Nikiwa assistant pastor kwenye kanisa moja. Na ile kanisa lilikuwa na watu wenye uwezo wengi tu. Yaani ilikuwa tuseme ni kanisa limebarikiwa. Kilichotokea, unajua kuna yale maisha mzigo mzito, anasema sijui umpe sijui nani, mnajua nyie. Kwa hiyo lile tatizo kubwa la maombezi, kwa hiyo naletewa na nikiomba kweli mbingu zina support. Ikafika sehemu wale washirika wakataka wafanye jambo kwenye maisha yao la kunibariki. Walipoenda kumshirikisha mkuu wangu wa kazi askofu, akakataa. Akasema kama mnataka kufanya, fanyeni kwangu. Kwa hiyo mtu mmoja akaja akaniambia, unajua nililia sana. Japokuwa tunatumika, lakini mimi na mke wangu kulala njaa ilikuwa vitu vya kawaida tu. Ila nilinyenyekea, nilishuka. Kilichotokea nikarudi mbele za Bwana kumwomba. Mungu akasema na mimi. Akasema, kamuulize mama yako unayopitia. Kamuulize mama yako. Nikamwambia kamuulize, nikamuulize nini? Kamuulize juu ya dhuluma. Ikabidi nirudi nyumbani. Nikafunga safari kwenda mkoa. Mama, hebu niambie kuhusu maisha yangu. Kwanza turudi kwa baba. Baba, unamfahamu nini? Akasema baba yako ukiwa mdogo walikuwa wanafanya biashara na mtu mmoja, wakiuza nyara, ngozi za chui, ngozi za chatu. Yule mtu alikuwa anamletea baba yako. Baba yako kwa sababu ni Mission Town, yeye anapeleka sokoni, ana uwezo wa kuingia sokoni. Kwa hiyo anauza, wanakuja wanagawana fedha. Ehe. Wakati mmoja yule mtu akaleta mzigo mkubwa mkubwa. Kwa hiyo baba yako akaenda akauza pesa yote akaititia. Kwa hiyo yule mtu alipokuja akaapiza maneno ya laana kwamba mimi ningeenda jela, lakini wewe ungekula na familia yako na nini. Anasema baba yako hakuweza kumwelewa yule mtu, kwa hiyo ule urafiki ukavunjika na baba yako akawa amemdhulumu kwa jinsi hiyo. Hey. Okay. Unajua, nikawa nimeelewa mtaji namba 1. Okay. Roho Mtakatifu akaniambia bado. Bado nini? Akasema muulize vizuri mama yako. Nikamuhoji, mama kuna lingine? Hamna. Akaniambia nenda kapekue kwenye drawer yake. Nilipokwenda nikakuta vyeti viwili vya kliniki vya kwangu. Baba huyu na baba huyu. Wewe ungefanyaje? Niambie. Yaani unaitwa Prosper fulani, Prosper fulani. Two babas. Na yule ambaye ni naye ndo baba, lakini kuna yule mwingine ambaye ndo baba halisi.
Kazulumiwa mtoto hivyo. Kwa hiyo niko tumboni tayari, nimekaa kwenye tumbo la mama tayari ni kajitu fulani cha dhuluma. Kwa hiyo nazaliwa siku ile, nazaliwa siku ile kutoka tumboni mwa mama, tayari hapa juu pameandikwa wa dhuluma. Kwa hiyo nikaanza kuvunja ile roho ya kudhulumiwa na kwenda mbele za Mungu kwa hukumu, kumwambia Bwana, wewe umesema ya kwamba mwana hata uchukua uovu wa babaye, wala baba hata uchukua uovu wa mwana, bali kila roho itendayo dhambi ndio itakayofanikiwa. Nikaanza kuvunja hukumu ile ambayo niliwekewa mbele yangu, nikasimama kujitetea. Haleluya! Maandiko anasema simama mbele ya hiyo milima ujitetee, nayo milima isikie hiyo sauti yako. Nikaanza kujitetea mbele ya ile roho ya kudhulumiwa ya kwamba ni mababa ndio waliokosea na sio mimi. Mguse jirani yako, mwambie tafuta ukweli wa maisha yako. Mguse mwingine, mwambie oya, tena mtikise. Mwambie huko jinsi ulivyo kwa sababu ni uongo. Kuna kitu kinaweza kuwa kinakutesa kwa sababu adui amekusimamishia mashtaka ya uongo. Hebu sema katika jina la Yesu,